Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Nadhani miongoni mwa watu ambao waliathirika pakubwa kabisa baada ya kifo cha mbunge wa Dikirr, anamzungumzia Ng'eno, ni pamoja na personal assistant wake ambaye mimi leo ndo nimemjua kwa sababu amekuwa miongoni mwa watu ambao clips zao zimetrend sana huko kwenye memorial service ambayo ilikuwa inafanyika Dikirr Primary School. So moja kati ya vitu ambavyo amesisitiza sana na nadhani ndio imefanya mpaka na clip yake ika trend sana ni pamoja na swala la uchunguzi kuhusu kilichotokea. And hapo kidogo ndo watu wakawa wanaongea vitu tofauti kwamba maybe anajua kuna moja mbili tatu ilitokea, kama kweli ilikuwa ni ya kupangwa au kama ilikuwa ni ya kawaida. But again uchunguzi ni very important. Kwa taarifa yako wewe ambaye maybe unafikiria uchunguzi ni ya kujua tu nani alipanga mauaji, uchunguzi pia inaweza ikatusaidia kujua maybe kwenye chopa issue ilikuwa ni gani. Umempata? Maybe inaweza ikawa ni issue ya chopa ndio ilisababisha ajali na ikatokea, si ndio? Haimaanishi kwamba uchunguzi ni ya kutafuta tu nani alifanya nini na nini. Umeelewa? Na imagine kama imagine watu wengi sasa hivi wanasubiri kusikia maybe ikisemwa or maybe uchunguzi huo itokee kwamba kuna mtu fulani alifanya A, B, C na D. Hiyo wewe ushai kuona kitu kama hiyo inatokea? Mara ngapi choppers zinaua watu hapa? Ripoti ambazo waga zinatoka ni yeye ilikuwa ni hii, sijui ilikuwa sijui mani. Na hata mtu kama alifanya service, ndugu yangu, kwani unadhani atatajwa kwamba ni huyu ndo alifanya hivi na hivi? Haiwezi. Kuna vitu vingine hata kampuni yenyewe, spare parts zenyewe huwezi ukaambiwa ni kampuni gani ilifanya hivyo, haiwezekani. So the only thing sisi tunasubiri hapa ni tuambiwe tu, okay, number one, what happened? Ilikuwa ndo hivyo weather kama ilivyosemwa au ni nini? But we don't expect maybe serikali ituambie or aviation maybe ituambie kwamba hey, ilikuwa ni mtu fulani fulani alifanya A, B, C na D. But again kulingana na namna ambavyo alikuwa anazungumza na yeye kama PA anataka kujua exact what happened, and I think speech yake ina trend sana. I don't know kama bado kuna mtu hajaiona, but kama hujaiona I think wacha tuicheze hapa ndo niingie kwa Keter Alfred. Ai, Alfred Keter naye amepotea but amerudi kwa ubaya sana. Nimemwona, nimemsikiliza wakati watu walikuwa wanazungumza pale. So hebu kwanza tumsikilize hapa alisema nini ndo tuendelee.
Tosha, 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 asante. Kwa familia ya Mheshimiwa Johana Ng'eno aliyekuwa mbunge wetu. Biikab Dikirr omi? Biikab Dikirr omi? Biikab Dikirr okosoni? Wale ii? Wale ii? Murenju. Okose? Konon nafas amwaita ng'alekwok. Kongoi mising. Kongoi. Nasema familia ya mwenda zake hayati Johana Ng'eno, mbunge wetu na aliyekuwa boss wangu, familia za wenda zao hawa marafiki zetu wengine waliopoteza maisha pamoja na mbunge wetu. Natuma pole zangu binafsi na zile za watu ambao tunafanya nao kazi kwenye ofisi ya Mheshimiwa Ng'eno, wale walikuwa hapa Dikirr, wale walikuwa pale Nairobi, na wale walikuwa Bomet, na wale walikuwa Kericho, na wale walikuwa Nakuru, na wale walikuwa Nandi, na wale walikuwa Uganda. Ofisi ya Mheshimiwa Ng'eno haikuwa Dikirr peke yake, wala haikuwa Nairobi peke yake, ilikuwa katika nchi nzima, na tunasema pole kwa kupoteza hawa viongozi. Oebi biikab Dikirr, iba moebe ino okasiba. Kale kosis timdab Dikirr. Okas? Kosis ba komwoite ng'alekwok. Onai ole kimoche kemwochi bichu. Kinonome, amache ale Mheshimiwa Ng'eno kastab mut kingomi Changita ireyu.
Ko king'alal akoi saa 8 nebo kemo en Changena. Akobakaktan kolenchon tar tuguchon abur akoi saa 10. Abirchi simoit saa 10, okas komie kandoichu eb Kalenjin. Abirchi simoit saa 10 ak alen Ng'eno, iwendi ak ndegeit oni kebakach tuyet age nemi gaa, ichoktoi olimbo Endebess, lakini kor iweksei ko mara korobon. Komeitu, bakach isipte tuyet nemi oliep gaa. Kit nekimwowon koleon isiptoi yon kakoek necessary kisipto. Ki en Jumamos saa 10 kobirwon Kipng'etyo en ireu. Kolenchon weri nini kakelany barak, labat Mogor ele mi tuyet. Awe Mogor. Kor ale abirchi mheshimiwa komekonam. Ale abirchi Mng'etyo komekonam. Tabare tabire simoit koit chito nekabirchin SportPesa. Koleon kakabirchi SportPesa simoit ak kakonam chito neng'olole kutit age, neng'olole Nandi. Akole woi, akobut ndegeit use nekomi bichu. Bikyok kimoche kemwa mutyo en Mheshimiwa Ng'eno. Awae biik Kenya mzima. Kenya yote sikizeni. When we lost Kipkalya Kones through chopper crash, there was a call for a thorough investigation. When we lost Saitoti and Marwa Ojode, there was a call for thorough investigation through the chopper. We have lost people, but there has been consistent thorough investigation. Sisi tunataka kama raia wa Emurua Dikirr, sauti ambazo zinaitisha ya kwamba uchunguzi ufanywe ili tuweze kujua ni nini ilimuua Mheshimiwa Ng'eno. Na tunataka kutangaza ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunasema wewe umesema uchunguzi unafanywa. Shikilia hapo Rais. Ikiwa kuna mtu alihusika, tunaomba Rais, kwa sababu umesema wewe, kama kuna mtu alihusika kwa njia yoyote, kama sheria ya Kenya haitaweza, sisi tutaweza. Hiyo nimemaliza. Mheshimiwa Gavana, ulisikia vizuri, tuliachwa kwa mikono yako. Hiyo sitaongeza. Amache amwa kandoichu en Kipsigis Tumin. Ingeng'ololen ireu, komi biik chetinye kesisiek karibu 200 en Kilgoris akobo Ng'eno. Kokeratech kongosobe Ng'eno. Ako nguni komakomi Ng'eno komakingen kit nekiten. Mi kesisiek bikyok chetinye biik. Mi kesisiek chetinye biik. Kisome kele kesisiek chon ketarwech asikomuny biikab Ng'eno. Nebo oeng, makoi kelen Ng'eno rest in peace kot kotom kotwo oret neyobu kong'eten Chebole akoi Ang'ata ele kikamwa. Makoi kelen Ng'eno rest in peace kot kotom kotwo oret neyobu Korkor akoi Shertun. Makoi kelen Ng'eno rest in peace komami university nemi Emurua Dikirr. Makoi kelen Ng'eno rest in peace koseretos biik en Ang'ata, makoi kemwa. Makoi kelen Ng'eno rest in peace kotakomi biik emaisiek, makoi mwoe. Hizo vitu zote nimesema, tunaomba kwa sababu rais anasikia na sisi tunajua. Tunaomba rais akamilishe haya maneno. Tena, Mheshimiwa Gavana, miten mbarenik chemi koroni chetomo kosich title. Mi anan mami? Mi mbarenik chematinye title anan mami? Kisome noton Mheshimiwa Gavana, ongea na rais ili title deed waletewe, kwa sababu title deed ni security ya area hii. Finally, sababu sitaki kusema mengi. Chi age tugul nekakonyo rirek chu Ng'eno, chi age tugul nekakonyo rirek chu Ng'eno, kemwoe kele itagat, kimwoe kele itagat. Ak amwochi biikab Dikirr, karaker ale kakobwa kandoik tugul. Amache ketach en kibagenge. Amun chi nekakoso beekab kong akot ndokomako chobetab Ng'eno ko kakonai maana nekobo Ng'eno. Iman anan maiman? Iman anan maiman? Asome biikab Dikirr ale okot ngot komi choronok chekomakorikchindos ak Ng'eno, ako kakobwa kerir ak echek, ako kakoso beekab kong, onai ole rire chotok ko kakotambuan kole kobo maana Arap Ng'eno. Yekitar ng'alechu, kokitangasan kele kitinye biikab Tigiri arawet agenge nekimoneni mheshimiwa. Yekitar ng'alechu, kebe ketit ng'wony biikab Tigiri akotar ng'alekwak kole kotar. Lakini within the 90 days hizo ambazo bado tuko nazo katika ofisi, tunasema kwamba tutawafanyia kazi raia vile Ng'eno alikuwa anataka kuwafanyia. Asanteni sana na Mungu awape baraka. Naomba mandazi ama alikuwa naye aje. Oh, mandazi. Kaimwa ile imwa iribe. Oribe kounoto. Lakini nesire tugul oribwech boyondoni. Oribwech boyondoni Patrick Ole Ntutu. Oribwech boyondoni. Okas bichu en Kipsigis tugul. Oribwech boyondoni. Monamchech bunik en koroni. Monamchech bunik. Boriet Tigiri kingen ole kiyoito. Chebo Tigiri ketore. Oribwech boyondoni nebo ng'alekab.
Okay, sawa sawa. So tukimalizana na PA, umemsikiliza vizuri sana. So wacha tusubiri tuone kama tutapewa ripoti kuhusu whatever happened kwa chopa ambayo ilimaliza Mheshimiwa Ng'eno na wenzake wanne au watano. Yeah, sawa. So on the other side kuna issue ya Alfred Keter. Kuna video, nimeona video siku hizi ndo zina trend ya huyo PA na wa Alfred Keter. Unajua Alfred Keter naye huyo ndo sasa dawa ya kina Oscar Sudi, dawa kamili, kwa sababu hajawabembeleza kwa muda. Nakumbuka mara ya mwisho kulikuwa na mvurugu tena ilikuwa kali sana kati ya Alfred Keter na wana UDA, ilikuwa kali sana, na pale akapata platform, na platform yenyewe uzuri walikuwa na akina Oscar Sudi. And let me tell you, Oscar Sudi leo wamepata kibarua kigumu sana. I think waliingia tu kwenye machopa zao wakaingia, I mean wakaenda. I don't think kama wametoka pale wakiwa wanafuraha, kwa sababu Alfred Keter pale naye kaongea mambo mengi sana. Alikuwa anazungumza kilugha ya nyumbani kidogo, anachanganya na Kiswahili kidogo. So kama kuna video ambayo nilitamani sana kuchezea watu ilikuwa ni hiyo ya Alfred Keter huko kwenye memorial service ya Mheshimiwa Ng'eno. So hii pia watu wanataka kuiona, ndo tumalizie, lakini updates bado zipo, tunaendelea kuzichambua chambua tuone ni gani hapa inakufaa wewe ambao unafuatilia shughuli nzima ya mazishi ya Mheshimiwa shupavu kabisa, namzungumzia Mheshimiwa Ng'eno. So tazama pia hii hapa ya Alfred Keter, alafu ndo tumalizie.
Kongoi. Haya, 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 haya. Okas korong. Ole hii. Ole hii.
Hey. Biikab Emurua Dikirr, mutyo. Mutyo kabisa. Kwabet chorwenyu, ongen akwek. Okase? Mongen ole ki chorwenyu? Ongen? Akot kasarta age komakonye chi korikyi, ko kiking'etu ak Ng'eno ichegei ko kiyae nguno. Amache amwochi mama nebo Ngong. Amache amwochi nebo Ngong, chetupcho ak Ngong. Amache ale mutyo, mutyo eng lagokab Ngong. Mutyo eng biik chekoyoe eng ofisitab Ngong. Mutyo gavana, pole sana. Ntutu. Mutyo eng tienik chekotam kotoreti Ngong. Mutyo eng biik chok chebo Mau chekotam koteteoni Ngong. Mutyo. Mutyo eng biik chebo Ang'ata Barikoi. Mutyo. Mutyo eng biikab Dikirr chematindoi title deed alake akoi sai. Eh? Ngasomo kit agenge. Tomo ayan akot ane mwenyewe ale kokwo Ngong. Tomo ayan. Na kuna jambo ambao ndugu yetu amesema hapa.
Ingekuwa muhimu sana investigation itoke vizuri, ndio wakati tunasindikisha mtoto wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu, itufungue roho, ndio tulale na tuheshimu na tuseme Mwenyezi Mungu alitupatia. Mama japo kama Kiswahili mwana. Mama japo Kiswahili. Mama japo Kiswahili. Mama japo Kiswahili. Ogas. Onge lo kotamwa ko jenge kora siko chucha haraka. Kongoi. Kongoi koron kokwek amwoe. Sikotiol nome kotiol kotiol. Kineo ngawekta let kidogo samwa choto kora. Kingerebena ng'echeret eng olibo Nandi wakati nekikimuta akoi kotini ko kinyo Ngong ak kinyokotorchigei emet ak kong'alal kole kakomong murenet ing yu amu kingen Ngong kole yo momi ko korom kasit eng inendet. Wakati nililazimishwa kwa sababu nilikuwa mwanachama cha UDA, kerebena ng'echeret akine lazima. Wakati Ngong na wengine hapa waliambiwa wakuje kwetu kunipiga vita, Ngong alikataa, hakukuja. Okase? Babwati betut nekikimi olin bo Eldoret eng 2017. Ko kakepangan ak viongozi kele kibwone, komakan chi konyo. Anyo kityo. Maunotok ii? Maunotok ii? Ak alechon momete Ngong, mama kiamwoiwok ii? Amu kiangen Ngong ale kiongozi nebo Kalenjin tugul. Kong'eteke Kipsigis akoi Nandi, akoi Tugen, akoi Keiyo, akoi Pokot, ola tugul. Amache okas rani. Kongosirto Ngong kochang biik chebwone sikolecho ko ometoiwo saa nne o korom. Okase? Ashindwe? Anan ne? Okase? Okase bichu? Kanyo rani amu ing muguleldanyu kotomo ayan ak kabwatutikyuk ale kokoru Ngong. Makonye akot aker borto. Amache sosoiwo, asoiwok ak ikwek asikobit anyor nguvut arikyi akot aker akayan ale kokwo Ngong. Tomo ayan ane ale kokwo Ngong. Amu ngomakomi Ngong komakomi tugul, makomi marahisi kasit. Anan ne? Ngatebenak bororietab Kalenjin, bororietab Kipsigis mising. Ui kasit. Boriet nekocham koborien Ngong koete biik eng barak koini. Kot kebar biik ipkekonor mut. Ako biik chebore ko chechok chebore. Sinyikesaisaga kele oh momwa mising. Ngomache komwa, ngomache kotyol kotyol. Tos ma chechok ii? Kakase alak chekokole nyo mang'alali ane amu kakoit yu. Alechi oh ongen iman biikab Dikirr. Anan ne? Kanyone nyamwa mutyo. Ak aker biikab Dikirr eng konda konda. Yukinye keyo boriet tugul ko kianegen kianyo. Akot betutab harusi ko kikase biik alak tamami. Lakini kiamuite. Ako rani ko marahisi konganyone komangen ale mesipkwak ne eng ane. Anan ne? Kalen abun ndegeit komakonye. Anan ne? Lakini ngokero bunyo koimenit. Ngokero bunyo koimenit. Maunotok ii? Amache asom nebo let. Amu takondo biik nafasi. Tang'ololi mutai. Anan ne? Ang'ololi mutai? Omi mutai? Siang'ololwok mutai? Oribok.
Right, na ndo baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale and kadri muda unavyozidi kuendelea kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kutokea and I'm sure hata siku ya mazishi yenyewe kutakuwa na mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanafanyika, so usikuwe na wasiwasi bado. Nadhani siku ya mazishi kabisa ndo atakuwepo Mr. President, anamzungumzia William Samoei Ruto. So I think huko kutakuwa na viongozi wengi sana na ndo mambo yatakuwa mengi. Kazungumzia title deed, umemsikiliza yule PA, so it means there are some things ambazo bado mheshimiwa mwenyewe alikuwa ameanzisha na bado, yani vitu ni vingi tu ambavyo vinakuja, mtazamaji wangu. Yeah, so wacha tusubiri tuone mambo yataendaje endaje, but in the meantime na kuacha na project hii hapa ya mwezi wa pili ambayo tulifanya kama team Double Updates. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. So kwanza tunashukuru Mungu, tumesafiri vizuri. Nilitoka Nairobi asubuhi na mapema. Nikasema lazima nifike Meru. Meru, si ndio? Meru na Embu waga inanichanganya kidogo, but hapa ni Meru. So huku Meru tulikuwa na shughuli moja tu, kuhakikisha huyu ndugu yangu hapa Godfrey ana join shule.
Yeah.
Godfrey, umefurahia kukuja shule sasa?
Eh.
Bas, na by the way mom yuko hapa and acha nikwambie unafanya kazi nzuri sana. Umefight, umenitafuta sana na mimi pia nikasema sita let down, si ndio? So huyu hapa tunamlipia school fees asome vizuri, ako na sanduku yake hapa, ako na vitu zake, alafu naamini kila kitu itakaa sawa, si ndio? So nataka nikupee hii, ambia hawa watu kitu yoyote tu, washukuru tu, ni watu wazuri sana. So hii unaweza shika tu, Unaweza tumia hii kama mic sasa.
Nikushika, eh?
Unaweza Basi, hivyo.
Niweke hivi. Okay, nimefurahia sana kwa hawa wageni tuko na wao hapa, wametoka kutoka Nairobi. Hii kitu tumepanga kwa muda, but kwa imani ya Mungu imetimia na tumefurahia.
Si ndio?
Asante.
Asanteni sana, asante sana.
Haya, haya.
Haya. So tunataka kuingia hapa shule tuongee na mwalimu, tulipe yenye tutalipa. Cameraman zoom zoom, Athi inaitwa Athi Special School Administration Block, pale ndo tunaenda saa hii au wakati huu muda huu, si ndio? Alafu ndo turudi Nairobi, tuache huyu jamaa akiwa sasa shule yako sawa, si ndio? Unataka kusema kitu?
Eh.
Haya, sema kitu nisikie.
Ninasema asante sana kukuja shule. Ai, napenda Sana.
Umefurahia?
Napenda shule sana.
Sasa utasoma kwa bidii kabisa, na nitarudi tena kukutembelea huko, si ndio?
Eh, kabisa. Eh, urudi.
Basi.
Nasema asante kabisa.
Si ndio?
Na Mungu akubariki.
Asante sana. Godfrey amesema na Mungu awabariki sana kwa kumsaidia amefika shule. Unajua Godfrey, ilikuwa ni birthday yangu na nikasema kwa birthday yangu mi sitaki waninunulie vitu, wakupeleke shule, mi nitafurahia, si ndio? So wamekupeleka shule na mi na feel vizuri, si ni hivyo?
Yeah.
Haya, sawa sawa guys, tupatane baadaye.